Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekuja kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Kajala akiwa zake huko Turkey kwa mtoto wake Istanbul, aliko anakosomea binti yake Paula, mpenzi yake Rayvanny. Watu wanasema kwamba itakapofika mwezi wa pili basi Paula anaenda kuvalishwa pete ya uchumba, anakuwa mchumba rasmi wa kwake Rayvanny. Zinasemekana za chini chini hivyo tarehe mwezi wa pili, huenda itakuwa ndio siku ya wapendanao, hatujui itakuwa ni lini, lakini mwezi wa pili binti huyo ataenda kuvishwa pete ya uchumba, ila anaporudi chuoni tunakuwa tunahesabu ni mchumba wa mtu, lakini sasa hivi haina nguvu sana kivile, hata akipata mshikaji mwingine anaweza akapita hivi kushoto, lakini ukishakuwa wewe ni mchumba wa mtu alafu inajulikana kwa watu wengi, at least kidogo inaweza ukamdefend, yani ukawa na uhakika kwamba mimi na mpenzi yuko mpenzi wangu kwa somewhere. Lakini wapenzi wapenzi tu bila mchumba, bila kuvishana hata pesa za uchumba, bila kutambulishana kwa watu, inakuwa sio shikaji. Sasa Kajala akiwa huko Turkey ameweza kuposti picha na video tofauti tofauti kwenye page yake ya Instagram. Unaona mabarafu kama yote, mabarafu kama yote kule, yani barafu ni kama mvua fulani hivi. Kwa kama usipovaa nguo ambazo zinaruhusu zenye joto joto, basi unaweza kuganda tukakupoteza ise. Kule ni hatari sana, maana mabarafu yanashuka kama vile mvua. Hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti mwanadada huyu kwenye page yake ya Instagram, afu tuone pia aliandika nini kuelekea msimu huu wa Krismasi, ikiwa zimebaki siku kama moja ya kesho, kesho kutwa itakuwa ni Krismasi kwa Kristo wote. Sio wote lakini sorry. Kwa baadhi ya Kristo watakuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kama tuangalia video, akaja akasema kwamba all I want for Christmas is God to continue making my life better. Kitu pekee ninachokihitaji mimi kwenye Krismasi hii, ni Mwenyezi Mungu kuendelea kuyafanya maisha yangu kuwa bora zaidi, kuendelea kuyafanya maisha yangu yakawa bora bora zaidi. Ana enjoy mwenyewe na anasema kwamba anaomba Mungu pia mwakani, mwaka 2022 asiwe na msongo wa mawazo kama aliopitia mwaka 2021, kwa sababu ni mwaka ambao kadhalilishwa mpaka watu wakafikia point walikuwa wanatengeneza videos, wanatengeneza mapicha, wanaposti, wanasema kwamba ona Kajala na mtoto wake walikuwa uchi, wanashindana kuonyesha manini nini. Wengine wanasema kwamba hiyo picha hiyo, huenda kulikuwa kuna mwanaume pale anawatumia wote, anajua zile walimchafua sana kwa kweli. Yani akajisi kama vile ana mkosi fulani, ikabidi akimbie kwenda Dubai kwenda kupumzika na binti yake, wamekaa kule. Yeye tu anafika tu Tanzania wakakamatwa na polisi, Harmonize yule alikuwa na kesi, ameshafungulia kesi ya kumdhalilisha, ya kuweza kuposti zile picha kwamba walikuwa waposti picha za utupu. Umeona, kwa mambo yalikuwa ni mengi sana kwa mwaka wake, kwa mwaka huu Kajala mambo yalikuwa ni ovyo ovyo kabisa, mambo yalienda kinyume na jinsi alikuwa anatarajia kuwa. Kwa anasema kwamba mwaka 2022 anaomba Mwenyezi Mungu ukawe ni mwaka wenye heri kwake, wenye baraka, na isitokee majanga yaliyotokea kama mwaka huu. Akiwa zake huko Turkey anakuambia kwamba yeye kitu pekee anachokihitaji kwa sasa ni Mwenyezi Mungu kuendelea kumbariki na kuwa na maisha bora zaidi kwenye Krismasi hii. Naamini anaweza asije Krismasi, anaweza akasherehekea kule kule Turkey, kwa sababu mpaka leo labda inawezekana kaja hata leo hata kesho, hatuwezi jua, hatujui, lakini naona kama mpaka leo bado yuko Turkey, basi huenda maamuzi yake ni kusherehekea huko huko, hatujajua. Lakini huyu akaja kusema kwamba Kajala, kuna jamaa pembeni anakuzoom, umemwona? Lakini anasema Kajala, ukirudi huku tuletee na sisi mabarafu, kuwe kama huko jamani, napenda sana mimi mabarafu sana. Huyu anaitwa Ramek Ayubu. Unasema kwamba umedamshi my love, nakupenda sana mwanamke wewe. Licha kuwa wanakuongea kwa mabaya, lakini bado wewe umesimama imara, endelea hivyo hivyo. Aliyepangiwa na Mungu mwanadamu kupangua ni kazi. Unasema umedamshi, unasema kwamba Kajala, alafu Kajala sasa hivi yupo single kabisa, sijui nifanyeje ili nimpate huyu mwanamke, namuelewa sana ese. Unasema self happiness, enjoy maisha yako mama, usipangiwe na mtu jinsi ya kuishi, furahia maisha yako to the full. Huyu anasema kwamba jamani, turn off, okay. Huyu anasema mama, mimi nina jamani watu wanaandika matusi. Sema jamani Krismasi ishafika. Kajala wapi sasa jamani, ndio kwamba unaenda kuilia Turkey au inakuwaje? Sasa nimechoka kuwa single jamani, natafuta mume wa kunioa. Uko serious kweli? Unatafuta mume wa kukuoa? Haya, utampata. Muombe tu Mwenyezi Mungu, utampata. Ni swala la muda, wanasema watu.
Muda ukifika, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo usijilaumu sana. Time ikifika utampata tu, don't worry, wanasema wazungu, usijari usijari mami. Huyu anasema kwamba uwi, jamani Kajala ni mzuri jamani, anazidi kudamshi, halafu hana time wala shobo na watu, hana time wala shobo na watu, yuko bize kivyake vyake, yuko bize kivyake vyake. Huyu anasema kwamba mlembo wangu kama hujasuka na hujui usuki nini, basi usiwaze, karibu msimu wa sikukuu tumepunguza. Huyu anasema kwamba mamake Paula, mama mkwe wake Rayvanny, tunakupenda sana mama mkwe wetu. Wanasema this guy behind her, this guy behind her for me, utavunja shingo. Wanasema kwamba saa hizi sasa jamani, mpenzi wangu. Wanasema sawa mama single, unatoka kakwacha Makonde bado unahangaika kwa baridi hiyo jamani, pole sana, lazima umkumbuke Harmonize. Wanasema kwamba ile crown kwa Harmonize vipi, hauitaki tena? Nikaichukue mimi, niruhusu basi niifate ile crown ya kwake Harmonize aliyokununulia bado iko pale pale, vipi niifate? Unasema kwamba Mama P please follow me back. Unasema kwamba Kajala la Mama Paula wa Kajala Masanja Ngowowo sio mimi. Unasema kwamba Mama P I love you. Unasema kwamba jamani, nope, mwanao Paula naona yani sasa hivi ameshia jamani. Unasema Mama Paula tunakupenda. Unasema BATA la Takei jamani, ni kuenjoy tu, hamna namna. Endelea tu kula maisha dada, hakuna namna. Unasema kwamba Mama P hapo Canada au USA tujue basi. Unasema kwamba kuna jamaa kule nyuma kaamini haamini anachokiona. Okay, unasema mkaka wa watu kule nyuma akapagawa, akaona ageuke maskini, yaani kavutiwa na shape la mwanadada, ameamua ageuke amwangalie kabisa kwa ukaribu. Huyo anasema kwamba kama kuna mwamba kule nyuma alikuwa anakucheki sana isee, inaonekana amekuelewa, inaonekana kuna tikisa sana hadi akavurugika mkaka wa watu. Kajala angalia wazungu wasije kawaua. Unasema mwamba alishangaa zigo lilivyokuwa nyuma la kumwagika. Unasema angalia kule nyuma kuna mshikaji anakuangalia sana dada. Unasema kwamba huyu mwamba kwa kweli anateseka, haamini anachokiona, haamini anachokiona. Kweli una shape moja kali sana dada, uko vizuri, umebarikiwa, uko vizuri sana. Hizo ni comment za watu, sijui una maoni gani, welcome to the, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.